Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika kuelekea kunako michuano ya Mataifa ya Afrika AFCON 2019 yanayotarajia kuanza Juni 21, 2019 nchini Misri, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inaendelea na mazoezi yake katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kujiandaa na michuano hiyo. Akizungumza na MCL Digital, afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amesema timu ya taifa itafanya mazoezi yake hapa nchini kwa wiki moja na kisha kuelekea nchini Misri kwa kambi rasmi, na kuongeza kuwa morali ya wachezaji iko juu.
Ya maandalizi yameanza. Kambi wameingia Jumamosi na mazoezi ya kwanza wameanza Jumapili kwa maana ya jana. Leo wanaendelea tena na mazoezi kama ilivyo kawaida, na hii ni kambi ya ndani ambayo tunaanza nayo, na baada ya wiki moja basi kambi itakuwa inatoka hapa sasa tunakwenda pale Misri ambako kutakuwa na michezo ya kirafiki. Mpaka sasa ni michezo miwili, kwa maana ya kwamba ule ambao tutacheza na Misri ambao tutacheza Juni 13 na mchezo wa pili tutacheza Juni 16.
Kwa namna ambavyo wamewasili wachezaji, hali zao zinaonekanaje? Maana inaonekana walifanya vipimo.
Ya vipimo wamefanya na bado vinaendelea, kwa sababu wamefanya vipimo vya kwanza na watafanya tena vipimo vingine kabla ya kwenda Misri. Lakini kiukweli morali iko juu, ari iko juu, kila mmoja kusema kweli ana ari ya kutaka kupigania taifa lake, ana ari ya kutaka kupigania bendera ya Tanzania.
Inaonekana kuna utaratibu maalum kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kwenda kuisupport team. Pengine ungeweka wazi wanaotazama CV MCL Digital wakafahamu namna gani ambavyo wanaweza kusafiri na timu kwa ajili ya kwenda kuisupport.
Ya tulitoa utaratibu kwa namna ambavyo kwa wale ambao wanataka kwenda kuisupport, na bahati mbaya zaidi wakati wa tiketi kununua umekwisha malizika kwa sababu ilikuwa na deadline, lakini kwa wale ambao tayari wana kila kitu walifanya, manake ni kwamba kinachofuata sasa ni utaratibu wa kuweza kutafuta visa ya kuelekea pale Misri, na wakiingia kwenye tovuti ya TFF kuna fomu za visa ziko pale kwenye tovuti, wanaweza kuzipata wakazijaza, wakimaliza kuzijaza wakaendelea na utaratibu mwingine.
Subscribe MCL Digital.